Hii ni video ambayo Juma Lokole kaiposti ikimuonesha Aziz Ki akiwa hapa Tanzania Bongo, kwa mke wake akiwa mtaani anapiga misere za hapa na pale. Yuko katika mtaa anapiga misere. Sasa Juma Lokole ameposti hii video na kusema kuwa shemeji yangu wala hajivuni popote anaenda. Safi sana, sio kama Pacome. Unaona bwana kwamba Aziz Ki hajivuni popote anaenda. Safi sana, sio kama Pacome. Huyu akaja akasema huyu naona ni Ndikumana wa pili, nombeni mnoti hii comment. Huyu akasema kwamba Mungu amsaidie asiwe hivyo, ni vizuri kuwaombea wenzetu heri. Huyu akasema pia kwamba haiwezi kuwa hivyo, na Hamisa akifanya atajuta zaidi ya Irene. Kwanza toka ameolewa na nyota yake imezidi kung'ara. Huyu akasema pia kwamba usikalili dada, jifunze kuombea wenzio mazuri. Huyu akasema kwamba itakuwa hivyo kwako wewe, ukiombea wenzako mabaya yataanza na wewe. Huyu akasema kwamba hebu jaribuni ndimu zenu kunena mambo mazuri, lakini hapa alikuwa anaonyesha ndimi zenu kunena mambo mazuri, ili nao yakusaidie, yawe baraka kwako. Huyu akasema pia kwamba sio kwamba anaombea ila anajua tabia za wadada wa Tanzania. Huyu akasema pia kwamba jamani, msikariri, narudia tena msikariri, Aziz Ki sio mjinga kama mnavyodhani. Huyu akasema pia kwamba jobless mwenzetu akizurura mtaani. Huyu akasema kwamba sema tofauti yenu ni jobless huyo anaweza kukulisha maisha yako yote na ya hapa duniani. Huyu akasema pia kwamba ndoa ya Hamisa inakushughulisha sana Juma Lokole, hasidi wewe. Unawafuatilia, unatamani waachane upate vya kuposti. Mbona huposti Esma Platnumz na Jembe One kuachana kwao? Huyu akasema kwamba kwani wameachana? Akasema kwamba Juma anajua ila hasemi, ye yuko busy tu na ndoa ya Hamisa, mjinga huyo. Huyu akaja akasema kuwa afara sana huyu Juma Lokole hana kazi kufuatilia maisha ya Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba mtu mwema huyu anatembea kama mwanafunzi wa Yesu. Huyu akasema kwamba shemeji anazurura sana jamani. Huyu akasema kwamba sitakuja kuamini mwanaume yoyote, bora niishi single. Sitakuja kuamini mwanaume yoyote, bora niishi single. Huyu akamwambia sawa. Huyu akasema pia kwamba umekutana na gaidi nini? Huyu akasema pia kwamba huyo muaini uliyekutana naye amekukatisha tamaa, tafuta kijana mwingine, acha ujinga. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kuwa anaenda zake kula mihogo huyo. Huyu akasema pia kwamba mtu asifanye mazoezi jamani. Huyu akaja akasema kuwa haya, pitia Insta story, okay. Kwa sababu kwamba anakata mitaa sio shida zake. Huyu akasema pia kwamba tofautisha sharobaro na msela. Huyu akasema kwamba shemeji yetu halindi brandi. Huyu akaja akasema kwamba ametoka kwa Selebonge huyo. Huyu akasema kwamba mzururaji sana huyo, mimi nakutana naye sana. Kwa sababu kwamba kwenda kula biriani kwa Selebonge ni dhambi kwani? Kwa sababu kwamba siku hizi kawa kama sungusungu, yani watu hawamshtuki, anazurura hovyo. Huyu akasema pia kwamba ndo vizuri inavyotakiwa, kwa sababu kwamba huyu jamaa anashusha brandi. Huyu akasema pia kwamba sasa mtu jamani asifate gari yake alipoipaki. Huyu akasema pia kwamba kawa mzururaji, kwa sababu kwamba wote shemeji zako, kwa sababu kwamba cheza na wanawake wa Tanzania wewe. Wamemchanganya hadi ustaa kautupa kule, hataki tena kusikia lolote. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mpira hamna tena humo. Kwa sababu kwamba hamna ubaya mbona, na sisi binadamu tunafaa kuishi hivyo, kujiweka katika hali yoyote ya maisha. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Wanaotaka kuongeza, okay, kwa sababu kwamba raha ya kuwa mcheza mpira popote unaenda, angekuwa Dulla Makabila hapo angetaka kuleta taharuki. Unaona bwana, so yeah, huyo mwingine anasema, anasemaje huyo? Anasema anaenda kutafuta wa kienyeji. Huyu akaja akasema sio shida zake kabisa, na juisi yake ameshikilia mkononi. Huyu akasema pia kwamba anakata mitaa mwenzetu. Huyu akasema pia kwamba katoka kula biriani kwa Selebonge. Huyu akasema pia kwamba unasoma comment kwa utulivu ukiwa Na miaka mingapi hujabadilisha mapazia? Kwa sababu kwamba huyu tumuombee aingie kwenye kombolela, anafaa kuwa kwenye maisha, kwenye mishe za kobisi. Kwa sababu kwamba huyu zao la uswahilini kwetu anapenda sana kula kwamba anapenda kula mawamba mwenyewe. Kwa sababu kwamba Pacome sio shemeji yako, sio? Yakasa pia kwamba anaenda zake kutafuta wa bei ya jioni. Kwa sababu kwamba nyie wateja msijifanye kama hamnioni. Okay. Yakasa kwamba jana tulikuwepo naye kwa Selebunge, hana shida kabisa. Kwa sababu kwamba we chizi nini? Unataka kumuona Pacome Tandale? Mbona bosi wako kazaliwa Tandale na aendagi hovyo na ni kwao mpaka kuwe na matukio maalum ndo kwamba ndo anaenda. Anasema kwamba tuachie Pacome wetu ili wewe na wenzio muendelee kufyonza misuli yake vizuri. Haya bwana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mtu jamani asitembee. Kwa sababu kwamba sasa unamfananisha Pacome na Aziz Ki, Pacome tozi, huyu yupo kishamba kishamba tu. Kwa sababu kwamba alimisi Tanzania, so mwacheni apuyange. Akasema kwamba ndo akule huku anatembea jamani. Kwa sababu kwamba acha kupangia mtu maisha, mbona wewe unafanya yako na hatusemi. Kwa sababu kwamba he is rich, so hana haja ya kuweka mbwembwe nyingi. Anasema kwamba kama hao uliowataja. Kwa sababu kwamba nasemaje, unataka kupotea kwenye reli deti na hawa watu Kajala Masanja, Uwoya, Wolper, Shilole, Rushaina, Mobeto, Aunty Ezekiel, Tunda, Luludiva na Gigy Money. So hapa anasema kama unataka kupotea kwenye reli basi deti na hawa watu Kajala, Uwoya, Wolper, Shilole, Rushaina, Aunty Ezekiel, Mobeto, Tunda, Luludiva na Gigy Money. Yakasema pia kwamba wala asumbuani na mabodyguard kuhangaika nao mabarabarani.